Ni lele lele, sio rere rere.
Kifa wozi. Ah, rere rere.
Ni lele lele.
Ah, lele lele.
Lale lilo lu.
Ah, lele lele. La le li lo lu.
Ehe.
La la lele lili lo lo lu lu.
Ehe.
Aha.
Hapo namna hiyo. Karibu Crown.
E bwana, nashukuru sana. Asante sana. Na mimi nimeshukuru sana kujumuika leo Crown kwenye kipindi bora kabisa cha Kasr.
Wewe ni mchekeshaji dansa? Maana nimechanganyikiwa hapa ulivyoingia.
E bwana, mimi kote kote nipo.
Ah?
Sababu unajua ushakuwa mchekeshaji, vitu vyote unatakiwa madini yote uwe nayo.
Mm.
Ehe, maana sio mchekeshaji afu madini una.
Madini unayo.
Ehe, kwa madini yote anatakiwa uwe nayo.
Mungu kakunyima mwili, madini kakupa.
Ehe. Uko yani mchekeshaji, unajua kwanza watu wafupi si unajua tumenyimwa vingine tu, lakini Mungu katupa nuru. Yani mtu
Na nuru unayo.
Mna nuru yenu.
yani watu wafupi wote wana nuru.
Na nuru nayo, mashallah.
Kama unavyoniona, sio sijarogwa mjini.
Na Waswahili wanasema kila mtu mrefu inategemea umekutana na nani.
Kabisa kabisa.
Kwa kuna watu ukikutana nao, we mrefu mashallah.
Na ndio maana kuna usemi mmoja anakwambiaje? Ugumu wa maisha sio mwisho wa starehe, kuondoka kwa mgeni rasmi sio mwisho wa sherehe, na kuku wa sikukuu lazima awe amenona.
Mm.
Na mimi leo nimenona katika mjengo mkubwa sana wa Crown.
Hapa.
Bwana, kwenye kipindi bora kabisa ni Kasr.
Mpaka natamani kama nikuachie kipaza sasa wewe ndio uwe mtangazaji.
Abdallah kwa kweli. Leo moto tunao.
Leo kazi.
Abdallah Bakari, Sijambo.
Yes.
Ili Sijambo jina halisi ama
Yes. Hilo bwana Sijambo ni jina la ukoo.
ala uko Sijambo?
Jina la ukoo. Ukoo wa Sijambo, natokea Tunduru. Sisi kwetu kabisa ukoo wetu kabisa huo upo Tunduru. Mimi ni Muyao.
Mm.
Kwa nini ukajiita mwasibu wa daladala?
Mwasibu wa daladala, kazi yangu mimi sikuchezea hela kama hivi nazichezea chezea yani mizigo. Kazi yangu ni kuchezea mizigo tu kuanzia asubuhi mpaka jioni, yani kazi yangu mimi ndio hii.
Wacha we.
Unachezea hela lakini huwapi watu.
Ndio hivyo, si ndio maana.
Lakini kuchezea hela ni kosa la jinai.
Sasa mimi nazichezea saizi za kwangu.
Masharti ya Benki Kuu Tanzania yanasema kwamba pesa unatakiwa kuitumia sio kuichezea.
Na uitunze.
Na uitunze kwa weledi.
Mm.
Sasa sisi tunazichezea na tunazitunza pia.
Sasa unazitunza vipi wakati unazichezea?
Sasa tunaona kazi yangu mimi kuanzia saa 4 au naamka saa 9 usiku au saa 10 mpaka saa 4, saa 5 napaki gari.
Au uchezaji wako wewe ni wa tofauti, sio ufujaji.
Watofauti kabisa, watofauti.
Ni ule uchezaji kwa sababu unazishika nyakati zote.
Ya, nazishika na nawaoneshaga kabisa, bwana mmeziona hela zangu, mimi ndo kazi yangu kuchezea hela.
Kwa mtu wa pesa.
Hata kwenye content zangu utaziona kabisa naonesha hela.
Kwa hii kazi yako ya kuchekesha na kwenye character ya conductor, ni kweli conductor ama umeichukua tu kama character?
Mimi ni kweli conductor. Afu vitu vyangu nafanya kuni uhalisia. Ni comedian, lakini comedy yangu mimi naifanya kuni uhalisia wangu wa kazi yangu.
Comedy umeichukua ukaipeleka kwenye
Aha.
Kuni conductor pia.
ukondakta.
Kwa ni kama umeongeza ubunifu.
Ya, ubunifu.
Lini uliwaza kwamba unatakiwa kuongeza kuunganisha kazi yako ya ukondakta na uchekeshaji?
Kwa sababu unajua nimeangalia ma conductor wengi wana kauli mbaya katika gari.
Tusikia sogea huko.
Sogea nyuma huko. Fungua nauli. Mbona simu umekaa vibaya, mbona simu unaambiwa fungua, umefungua, mbona simu unaichoropoa fast afu saizi nakudai nauli yangu unaambiwa umekaa vibaya vipi? Fungua nauli. Yaani kauli nyingi.
Ubabe mwingi.
Ubabe mwingi, maneno machafu mengi.
Mm.
Ila mimi kwenye basi langu kipanda hamna maneno machafu.
Mm. Ni mwendo wa kucheka tu mwanzo mwisho.
Ni mwendo wa kucheka na isitoshe hata uulizaji wangu wa vituo.
Mm-hmm.
Habari ya saizi abiria wangu wapendwa wa daradara ya mwasibu wa daradara, ukipenda niite mchezea era kuanzia asubuhi mpaka jioni, sio mtu mdogo na mwenye wivu wa jinyonge tafadhali. Sijarogwa mjini, sijaogea mnukanuka, nimeogea mfeza feza. Kondakta kwanza nilotoboa maisha kwa kazi ya daradara, na kondakta kwanza ninaujua kupendeza kuliko abiria wote mlopanda ile gari. Karibuni sana abiria wangu, I love you so much abiria wote mlopanda ile basi.
We.
Nawapenda sana na hela zenu. Na kwa hivi sasa namaanisha kituo kinachofuata kinaitwa Tegeta.
We.
Naomba mapema ujiandae kwa ajili ya kuwahi shughuli zako za kijamii kwa mchana wa leo.
Daladala yako inakwenda ruti gani?
Abdallah
Mimi sasa hivi naelekea Bunju Makumbusho.
Bunju Makumbusho.
Bunju Makumbusho.
Maana nimejihisi kama tayari niko kwenye hiyo daladala.
Umeona?
Natamani siku moja nipate safari ya Bunju nipande. Umefanya kazi ya ukondakta kwa miaka 16.
Yeah.
Nini siri ya kudumu kwenye kazi hii kwa muda mrefu kiasi hicho?
Yeah.
Kwa sababu wengi wanasema ni kazi ambayo inachosha, ni stress kuzungumza na watu kila siku. Wengine wanasema wanatoa maneno machafu kama unavyosema, lakini sio kwa kupenda, ni kwa sababu ya stress.
Hamna makondakta wengi unajua tujitambue, hatuipendi kazi yetu.
Ukimaanisha nini?
Wengi hatupendi kazi. Yaani kazi ile tunaifanya ila hatuipendi. Unajua ile kama wewe unafanya kazi yako utangazaji ila uipendi, ndio hivyo tu unafanya kutokana na ugumu wa maisha.
Mimi naipenda na nina enjoy.
Sasa ndo sasa wewe unaipenda.
Ndo mfano huo.
Ila kuna mwingine anafanya ili mradi tu. Ndio maana
Kwa hiyo ukifanya kitu kutoka moyoni, manake unakifanya kwa moyo wote.
yani unafeel kile kitu. Wenyewe wanakuambia, Waswahili wanakuambia tuna one love. Tuna love kile kitu, yani love kutoka moyoni. Kwa hiyo kwenye daladala lazima ulove kile kitu kwanza unachokipenda. Kwanza kwenye kazi yako lazima uipende. Cha pili lazima uwe mbunifu. Kwa hata mimi unavyoona content zangu lazima ni kwenye daladala yangu mimi lazima zawadi.
Zawadi za namna ipi?
Nimeona bwana.
Zawadi tofauti tofauti.
Kwa mfano
Kama hapa kesho naweza kesho ratiba yangu ikikaa vizuri kesho nakata keki.
kwenye daladala.
Kwenye daladala.
Sasa unakata keki mara moja ama ruti zako zote mpaka unamaliza siku?
Hiyo kwanza nitakata keki mara moja kwa ajili ya abiria. Ya abiria kuagea zawadi. Yaani
Kwa hiyo hiyo keki kila abiria atakayepanda kesho kuanzia asubuhi mpaka unapokamilisha ruti zako anakula keki tu.
lazima hali keki. Wanakula keki mwanzo mwisho. Kwa hiyo keki ina maana inakaa pale keki jinsi wanavyo kwa wana fly, wana enjoy kwanza abiria. Kuna daladala hamna conductor yote anaotoa keki au anaotoa pipi au biskuti. Mimi kwenye gari langu anakula hadi ndizi.
Wacha bwana.
Nimeona mpaka machungwa bwana.
Machungwa, ndizi. Hivyo hapa tunachukua sasa hivi nilikuwa na ndizi sindano, sasa hivi nataka nirudie ndizi mchomoko.
Kwa nini umeamua kufanya utofauti huu wa kuweka vizawadi, kuleta vichekesho kwenye daladala, mbali ya kusema kwamba ile kauli mbaya ambazo zinatolewa na baadhi ya makondakta? Wewe ulifikiria zaidi nini?
Cha kwanza nilichofikiria kwanza, unajua abiria wa daladala na makondakta wote kama tunaendana mambo yetu.
Kwa namna ipi?
Abiria daladala wote wakorofi.
Sogelea mic.
Hamna abiria daladala mnyonge.
Mimi napanda daladala na sio mkorofi bwana.
Eti bwana.
Hujanielewa, abiria daladala mwingi mkorofi. Sasa unavokuja inategemea sasa unakuja kwa namna gani?
Nakupokea unavokuja.
Unavokuja ndo jinsi anavyokupokea. Kwa hiyo wewe hapo ulipo simpole, lakini mtu akikuchanganya ina maana lazima umwashie moto.
Utakasirika.
Umwashie moto. Ndo abiria daladala walivyo. Kwa hiyo ndo maana hata mimi unavyoona abiria wenyewe wanaongozwa kwa kuniachia change. Mtu akitoa 5,000, 10,000 sometimes anamwambia kunywa soda. Ila kutokana anapenda kile kitu ninachokifanya.
Unachokifanya. Tangu umeongeza ubunifu kwenye kazi yako, nini kimebadilika?
Haki kilichobadilika kikubwa kwa sababu hela za abiria nakula sana. Uongo zambi. Kwa hapo abiria anaweza akatoa 5,000 akamwambia hiyo care tutakunywa soda bwana Mwasibu. Da, nimeenjoy sana. Kwa kile mwingine anajua pipi ya shilingi 50 sio 100 nikimgea kwanza mwenyewe anashangaa kwanza daladala nani kama anatoa pipi kondakta.
Watu washazoea kwenye mabasi, kwenye ndege huko.
Kuna mabasi mtu kashazoea kwenye mabasi. Kwa hiyo vile vitu mtu anakuwa hajawahi kuvipata.
Hivi ambavyo unavyovitoa unatumia fedha yako mfukoni ama unapata kutoka kwa uongozi wako?
Natumia Hapana, mimi natumia langu mfukoni.
Daladala ni ya kwako?
Mwenye
Daladala ya bosi.
nilikuwa na mmiliki sasa wa daladala amewahi kukupatia chochote ama kufanya lolote au kuappreciate tu kwa namna ambavyo unavyofanya?
Mmiliki wa daladala anataka hesabu yake tu. Anataka laki yake kwa siku.
Mengine we pambana nayo.
Hayo mengine pambana nayo. Yaani anachohitaji laki yake tu mletee.
Ila yeye anajua namna unavyofanya.
Anajua.
Okay.
Anajua harakati zangu ninazozifanya.
Na hana shida.
Hawezi kuwa na shida sababu sinampelekea mzigo
Kwa sababu ndo mambo ya branding.
Jambo lake linaingia.
brand na salio lake linaingia. Ni kama umenipa bwana gari yangu hii hapa niletee hesabu yangu kwa siku laki.
Tangu umeanza kazi hiyo bosi wako ni yule yule ama umekuwa ukibadili badili?
Wengine shabadili badili wengi. Wengi. Sababu unajua mwanzo nilikuwa nafanya kazi njia tofauti tofauti. Sasa hivi kidogo ndo nimetulia, ila mwanzo naweza nikaitwa bwana leo Mbagala, kesho huku, kesho bwana njoo ufanye kazi kwangu siku 3. Huku kesho njoo ukimbize kwangu siku 4. Kwa hiyo jinsi watu wanavyonipenda, si unajua kesho huku, kesho huku, kesho huku.
Kwa hiyo haujaajiriwa moja kwa moja na
Daladala sisi hatuajiriwi. Daladala sisi bosi anakupa. Yaani wewe kama wewe una gari yako unanipa mimi. Bwana niletee hesabu yangu kwa siku kiasi fulani.
Okay.
Kwa hiyo una nafasi ya kufanya leo kwa daladala hii, kesho ukaenda ruti nyingine, kesho kutwa ruti nyingine.
Mimi uwezo nawe. Ya. Uwezo nao.
Kero ipi kubwa ambayo mnakutana nayo makondakta kwenye safari zenu? Najua umesema kwamba abiria, sisi abiria pia tuna kero zetu na ni wakorofi.
Kero zenu bwana, abiria bwana wa daladala wengi wanapenda sana kudharau kazi ya kondakta. Asilimia ujue sisi makondakta tunadharaulika sana. Tunadharaulika sana. Oh, mwingine unakuta huyo kabisa, unakuta huyu mwingine kipato ninachokipata mimi na yeye tofauti, lakini bado anakudharau, anakuona kama wewe ndo kazi ya mwisho. Unajua daladala inaonekana kazi ya mwisho. Lakini kazi ambayo kazi kama kazi nyingine, kazi unayopata shilingi 30,000, 40,000 kwa siku, 25 kazi, ushakula, ushashiba, ushakula unachokitaka. Unaona?
Hebu niambie uzoefu pale ambapo mnaegesha ama kupaki gari, inakuchukua muda gani daladala yako kujaa? Kwa sababu kwa mbwembwe hizo lazima kila mtu anazichukua.
Mimi gari yangu chapu. Gari yangu chapu.
Kama dakika ngapi?
Mapema sana.
Dakika ngapi?
Hata dakika ya 10 haichukui. Yani mimi chapu tu.
Inakuwa ishaja. Na watu saizi washajua daladala yako ni
Washanijua daladala yangu kwanza, wakiniona tu muda wote. Mishemishe mwasimu ya. Mwasimu ya. Mwasimu mtu kabeba begi kaingia. Officially.
hapo.
Mguu wa kutoka, mguu wa kuingia.
Ah. Yes.
Aisee, uko vizuri Abdallah.
Kwa hiyo wewe pia unafanya kama hizo kuwachekesha kama ukiwa jukwani kwenye daladala.
Ya, kwanza hata ushukaji wangu mimi kwenye daladala tofauti na makondakta wengine.
Unashukaje?
Ushukaji wangu mimi, sasa nikishuka kwenye daladala basi tutakimbia. Hii daladala si ndo daladala.
Angalia vifaa vya Alikiba hivyo bwana.
Vifaa vya Alikiba bwana, vifaa vya Alikiba vipo sawa. Umeona nikishuka pa na udi nyuma hivi gari inaenda huku, mimi narudi nyuma hivi.
Aha.
Au napiga ile pa pa pa.
We.
Hebu fanyia kwa hapa maana huko tunakuwa hatukuoni vizuri. Hapo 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 hapo.
Unioni wapi? Ikipigwa moja, yani ikipigwa moja, ngoja kwanza niweke suruali vizuri. Nikipiga ile pa pa nashuka. Ya mwasimu.
Wewe, watu wanaingia.
Yalla yes. Ni ule ule mchezea hela kuanzia asubuhi mpaka jioni, panda juu tuondoke. Tegeta Buko Bunju, basi haya Bunju Afrikana Rafia Mbuni Mbezi Makonde Gogo Gogo shule Tegeta Buko na Bunju.
Hapo lazima nipande hiyo daladala.
Se.
Sasa wakati naangalia video yako ile wakati unagawa machungwa, kuna moja nimesoma maoni nikaona ana hoja. Ulikuwa unagawa yale machungwa yameshamenywa, lakini hukuwa na zile nailoni za kuwapa.
Yeah.
Na unajua makonda nyie mikono mingi kama hivi umefika hapa Samira mpaka kidogo akwambia bwana mimi mke wa mtu.
Oh.
Unajua Unakuwa unazingatia vipi usalama wa chakula hasa unavogawa zawadi za chakula?
Unazingatia kwanza kabla sijaanza kugawa zawadi, lazima kwanza ninawe na abiria mwenyewe anaona. Na nawa kwanza, nikishamaliza hapo ndo naanza kugawa zawadi.
Okay.
Unanao mbele zao pale wanakuona.
Na nawa mbele yao, nafungua tu mlango na nawa mikono, naanza kuwagea.
Sasa vipi kama unavyoendelea kugawa kuna mtu kituo chake cha kushuka kimefika na unatakiwa kumfungulia mlango?
Hapana, yani mimi nikisha nani kituo chake, si mlango ushafungua, unafunguliwa tu chapo.
Nani anaufungua?
Abiria mwenyewe anavuta hapo. Dakika 0 tu. Gari kishasimama, ishasimama kituoni.
Kwa sababu wenyewe washakuzoea.
Mwasibu anataka nishuke hapo.
I see.
Ili vazi lako ulilovaa umelibuni mwenyewe na hizi ndio hivyo unavyovaa kila siku?
Hili nimelibuni mwenyewe. Unajua kila siku ndo ninavyovaa hivi kwenye daladala.
Na hivi.
Unapea ngapi?
Hizi na pea mbili.
Aha.
Pea mbili. Na hapa nataka niongeze moja.
Iwe ziwe tatu.
Hiyo nyingine kwa ajili hiyo siweki ya rangi hii, ila sema hiyo nyingine kwa ajili ya kuvalia mambo yetu suspend.
Na zote rangi hii hii.
Unajua ile?
Suspender. Kwa kushona pea moja ni kama bei gani? Kushona pea moja ya hiyo suti.
Pea moja ni shilingi 40,000.
Basi unavyotaka kushona hiyo ya pili mimi nitakuchangia nusu.
Nusu. Wewe
Na mimi nitakumalizia nusu.
mama una baya, ukifa uozi na ukioza perfume na dhambi zako zote nitabeba mimi, na kule mbinguni kwa saa 6 nitakuwa zima ya kwangu. Yaani una baya, upo rere rere. Una baya. Yaani ukifa uozi na ukioza perfume, na dhambi zako zote nabeba mimi, na kule mbinguni kwa saa 6 nitakuwa zima ya kwangu.
Wewe.
Samira naye anasema atamalizia nusu iliyobaki.
Wewe kantangaze. Kweli maisha ndio yale yale. Mama ana mimba, mtoto atumbala kuharisha, baba na minyoo nyumbani nako pesa hakuna, unyumba na dekodi pako pana koja na nadaiwa, baba mko na bonga la busha po Muhimbili atajikutumbulia na kwa bila kumwagilia. Na ndio maana wanakwambiaje, dagaa robo, pilipili za buku, mboga kichoyo, mgeni asije nyumbani. Lakini Bila maisha yetu nasema magumu, lakini sisi bado tunaendelea kujimbambasai. Kazi yangu ndio ile ile jamani, ya kuchezea hela kuanzia asubuhi mpaka jioni. Kwa hiyo ningependa kuwasisitizia jamani, abiria wote jamani, leo nipo kwenye kasri. Wapi?
Kasri.
Kasrini.
Kasri wapi?
Kasrini.
Sawa. Abdallah, kwa hiki ambacho unachokifanya na namna mambo yalivyobadilika, maanake unataka kuleta utofauti, watu waone kwamba kazi ya ukondakta ni kazi kama kazi nyingine, zinaweza kukuingizia kipato, lakini unahitaji ubunifu na namna ya kujituma na kuipenda kazi yako pia ndani yake. Kwa namna yoyote ile, umewahi kufikiria kufanya vitu vya mbali zaidi ili kuweza kujiongezea kipato? Kwa sababu unakutana na watu wengi asubuhi mpaka unapokwenda kulala. Fursa za biashara unaweza kuzitumia hata kutangazia watu. Umewahi kuwaza kitu chochote kile? Na naona pia hata kwenye page yako una followers wengi sana.
Hivyo vitakuja tu.
Vitakuja tu. Kwa mtu yoyote labda pengine angependa kutangaza na wewe chochote, unafikiria kufanya vitu vya namna hiyo?
Vitakuja. Anaruhusiwa kuja. Anaruhusiwa kuja. Unajua kila kitu kina muda wake.
Nani anakueditia zile content zako kwa mfano za Instagram?
Kameramani wangu yule kule yule.
Oh, unamlipa kiasi gani?
Yule asili yangu.
Au mshikaji tu?
Kijana wangu yule. Kijana wangu kabisa.
Kijana wako au mwanao?
Kijana wangu kabisa.
Kijana wako kivipi?
Kijana wangu wa kazi.
Umemwajiri maana yake. Kuna mtu hapa anaitwa Aisha anasema ni swali kidogo personal, lakini anauliza we ni kabila gani?
Unajua mwanzo nilikuwa na shoot na mpa abiria. Content za mwanzo.
Kwa saizi unaenda naye huyu kila mahali.
Mwanzo nilikuwa nampa abiria ndo anani shoot. Kwa nikifanya kitu nampa abiria, wakishamaliza mwenyewe ndo na edit na sukuma.
Okay.
Kwa hiyo sasa hivi yule anakuja na kushoot, alafu anaendelea na shughuli zake zingine.
Anaendelea na shughuli zake zingine.
Kwa siku anakushuti kama video ngapi?
Kwa siku napata nyingi. Napata nyingi.
I say, mimi nitapenda kuja kazini kwako bwana siku moja.
Nyingi.
Kwa kweli.
Karibu sana, unakaribishwa.
Majaliwa.
Kwanza utaenjoy na utafurahi.
Najua nitaenjoy, nasubiri tu hiyo siku ya kuja ifike. Nitakavyopanga ratiba zangu vizuri. Una familia? Maana miaka 16 kuwa conductor si mchezo.
Familia nayo.
Kabisa. Una mke na watoto?
Na mtoto.
Mbona umesita?
Una mtoto.
Mke sina.
Mke huna.
Nipo single, jimbo lipo wazi.
Sasa mtoto anaishi na nani? Mtoto anaishi na nani?
Mtoto si yupo huko.
Kazi yako unayofanya naijua.
Kwa nani?
Mama sasa kazi yangu asijue tena mjini hapa. Kazi yangu asijue.
Yani swali langu ni kwamba kama anaijua hiyo kazi na familia wanachukulia vipi? Manake
Wanachukulia poa sababu wanajua kabisa ninachokifanya. Wanajua ninachokifanya.
Na malengo yako sasa kwenye hii kazi yako ya ukondakta kwa siku za mbele?
Kwenye kazi yangu ya conductor kwanza nataka niipeleke viral kwanza itambulike kazi.
Abdalla, sio ungekuwa unasubiri namaliza swali alafu ndo
Haya, tuendelee.
Abdallah yuko mwaka wa mbele. Achelewi.
kisikia kazi ipo. Kwambia viti vya Alikiba hivyo kaka.
Alikiba namvunjia viti jamani. Mama Waite.
Utatufukuzisha kazi bwana. Bwana vipi mmemleta kondakta?
Bwana, leo nipo mjengoni, kumenoga. Kumenoga, kumenoga. Wanakwambiaje? Ugumu wa maisha sio mwisho wa starehe, kuondoka kwa mgeni rasmi sio mwisho wa sherehe, na kuku wa sikukuu lazima awe amenona. Na mimi leo nimenona kwenye kipindi chetu bora kabisa cha Kasri jamani, hapa Crown Media. Nipo na wadada warembo kabisa, watanashati, hawana baya. Cha kwanza wamenikaribisha vizuri, wanatabasamu kama lote. Bwana, twende kazi. Endelea kuniuliza maswali
Nilikuwa
Imani
niendelee kunyoa.
nakuuliza
amekuuliza hapa kwamba mipango yako ni ipi?
Mipango yangu bwana ya kazi yangu ya daladala, cha kwanza nataka niitambulishe kazi ya daladala kama kazi rasmi.
rasmi.
Maana unajua watu wengi, asilimia sisi makondakta, madereva wengi wana kazi ya daladala wanaidharau. Yaani sisi wenyewe pia ni kazi yetu, ila tunaidharau. Tunaona kwamba kazi ambayo haina maana.
Haina maana.
Lakini kazi ambayo inakupatia 30,000, 40, 25 kwa siku, 20 siku umekosa.
Abiria watatu wakikuachia hapo 10 10.
Abiria ngapi? Kazi nzuri, ila asilimia watu wengi wa daladala hatuipendi kazi yetu.
Kabisa.
Kwa hiyo hatuthamini yani ile kazi kwamba hii kazi mtu anaona hii kazi ya temporary, yani kwamba
Una ndoto ya kuja kumiliki daladala siku moja?
yani unauliza mikofi polisi. Huyu madam unaitwa nani vile?
Imani.
Imani. Imani.
Kwa ushaanza mchakato wa kuanza kudunduliza sasa ili uweze kumiliki dada lako mwenyewe.
Nishaanza mchakato. Hapo sasa hivi dunia sipo kwenye kiganja, ukiamua hata kukopa, ukishaanza na mzigo nani hata kukopa unakopa.
Na kwa hiyo unategemea lini kuwa na daladala yako?
Lakini kwanza niko na daladala yangu kwanza Jumamosi na Jumapili watu tutakuwa wanapanda bure.
Ah.
Yani hiyo lazima.
We.
Hiyo promo yani.
Kwa Jumamosi na Jumapili mambo ni
Hiyo promo yani watu watakuwa na Jumamosi na Jumapili bwana, ina maana Dar es Salaam nzima, ina maana hata naweza nikaenda kuomba kibali kabisa. Kwa Jumamosi na Jumapili mwasibu nitakuwa sehemu fulani, njia fulani napiga ruti.
Unajua mtu akisikia mhasibu wa daladala anadhani kwamba labda makondakta mna umoja wenu na wewe ndio mhasibu pale na vitu kama hivyo.
Wa daladala.
Wazo la kujiita mhasibu lilitoka wapi na sio mwenyekiti? Maana watu wengi wanajiitaga mwenyekiti, katibu, lakini wewe umeenda kwenye mweka hazina
Mweka hazina, si ndo kazi yangu ya kuweka hazina.
za abiria.
Yani dereva wa daladala yenyewe jioni ananiangalia mimi, tajiri yenyewe ananiangalia mimi jioni. Watu wote hao wananiangalia mimi jioni.
Okay, kwa siku ukiacha ile pesa ambayo unampelekea bosi unaweza ukarudi nyumbani kama ana kiasi gani?
Anauliza siri ya kambi. Huyu naye yupo moto. Upo rere rere. Upoi.
Hapa ni nyumbani bwana, hatupoi.
Sasa nataka makondakta zangu wakanipige huko.
Kwa makadirio.
Ako makadirio kwa siku uwezo wa kurudi na 30, 35, 40, siku nyingine upo.
Upo.
Sasa wewe unasema
Upo 20.
Unaambiaje vijana wenzio?
Yani hazifanani yani.
Siku hazifanani.
Hazifanani.
Unaambiaje vijana ambao wako
Siku nyingine unaweza kurudia hadi na 50 kwa siku, yani ina uiana yani.
wacha we mpaka laki?
Yani kwamba leo bwana mzigo umetema.
Anakuuliza Samira, vijana wenzio.
Vijana wenzio ambao wako mitaani wanalalamika hawana kazi za kufanya na vitu vya namna, wao wanadharau kazi za namna hiyo za ukondakta, una lipi la kuambia?
Kwanza cha kwanza usidharau kazi. Unajua sisi kwanza vijana wengi wa Dar es Salaam ndo tunadharau kazi. Watu wa Dar es Salaam. Wewe ukitaka ujue vijana, mtoto kijana anaotoka mkoani, wewe muangalie. Unaona hata barabarani wauza mahindi, wauza machungwa wengi watu wa mikoani. Mtoto wa Dar es Salaam kumwambia akae pale auze machungwa ya shilingi 100 anaona sio kweli. Ushaelewa? Watu wanapenda zile kazi high class, yani kwamba nikifanya vile mimi nitaonekanaje.
I say. Muda umetuishia Bwana Abdalla.
Ushaelewa? Jamani muda umeisha jamani.
Sisi tunakushukuru sana kwa kuja leo.
Kweli? Bwana, muda umeisha lakini na maneno mengi ya kuongea jamani. Watu jamani msidharau kazi ya daladala, daladala kazi. Na mimi leo jamani nimetimba mjengoni hapa.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.